Karibu Mshani Wellness. Tujifunze kuhusu pilipili ndefu ama cayenne pepper. Cayenne pepper ndani yake ina kemikali nyingi sana, lakini kubwa inaitwa capsaicin, ni wonder compound. Sasa tuangalie jinsi gani au njia sahihi ya kuandaa hii pilipili ndefu kama tiba. Lakini kabla hatujaanza kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukaandaa, tujikumbushe kwanza faida zake. Faida ya kwanza ni dawa bora sana. Hii capsaicin inasaidia sana maumivu yote yanayotokana na hitilafu katika nerves na sometimes maumivu ya kichwa. Naposema hitilafu katika nerves ni maumivu kama vile kufa ganzi, matatizo kama ya miguu na mikono kuwaka moto. Hasa watu wenye matatizo ya kisukari wanasumbuliwa sana hii changamoto ya matatizo ya nerves, lakini pia watu wenye uzito mkubwa wanapata changamoto sana ya nerves. Faida nyingine, inaimarisha mtiririko wa damu katika sehemu zote za mwili wako. Lakini pia ni antimicrobial nzuri sana. Hii capsaicin inapambana na vimelea wengi sana, na unapoitumia kwenye chakula ni moja kati ya kinga nzuri sana dhidi ya changamoto ambazo zinatokana na kula chakula kichafu ama kilichokuwa contaminated na vimelea, mfano kuharisha. Lakini pia ni kwa sababu inaimarisha mtiririko wa damu, ni dawa nzuri sana ya michirizi kwenye sehemu ambayo ngozi yake usiweke katika ngozi sehemu ambapo ngozi imepasuka kama una kidonda au michubuko, itakuumiza. Kwa hiyo kama una michirizi unaweza ukawa unapaka hii pilipili hoho, kama tutakavyoandaa, kama tutaangalia jinsi gani tutakavyoandaa hapo baadaye na jinsi gani utatumia. Lakini pia ni dawa nzuri sana ya koo kuwasha. Kama una changamoto ya koo kuwasha, unahisi kama kitu kimekwama kwenye koo, matatizo ya gesi na kujamba, lakini pia kama una changamoto ya homa kali, basi matumizi ya pilipili ndefu ama cayenne pepper ni mazuri sana kutokana na hii capsaicin. Sasa tuangalie namna gani unaweza ukaandaa hii pilipili ndefu kama tiba. Unahitaji vijiko vitatu vya pilipili ndefu iliyokauka, yani ile kavu kabisa. Unaweza ukatumia mbichi, lakini iliyokauka ni nzuri zaidi. Unaponda vizuri, unakuwa unga wako, then unachukua mafuta yoyote, inaweza ikawa ni mafuta ya, by the way, mafuta ya alizeti ni mazuri zaidi kwa sababu yanahimili joto. Kwa hiyo utachukua mafuta ya alizeti kikombe kimoja, then utachanganya na utaweka kwenye hiyo vijiko vitatu vya cayenne pepper ama pilipili ndefu. Kisha utaweka kwenye jiko na utaanza kupika ule mchanganyiko wa mafuta na hivyo vijiko vitatu vya hiyo pilipili ndefu. Utakuwa unapika katika moto mdogo sana, isizidi sentigredi 60. Kwa hiyo utakuwa unapika mdogo mdogo kwa muda wa lisali moja. Kwa hiyo unaangalia mdogo mdogo, usizidishe moto. Lisali zima likipita, unatoa kwenye moto wako, then unaacha ipoe. Baada ya hapo utachuja na kitambaa safi kabisa, lakini hakikisha hii kitu inawasha sana ikigusana na sehemu ambayo imechubuka mwilini, inaweza ikakuumiza. Kwa hiyo hakikisha unavaa gloves ama unajikinga kwa namna yoyote ile, hata ikiwezekana macho yako pia unayakinga kabla ya kuanza kuiandaa. Lakini pia unaweza ukatumia unga wa pilipili, ukachukua unga wa pilipili ukaweka kwenye limao, ukachanganya na limao na maji ya moto, ukatia na asali kwa ajili ya ladha. Ni dawa nzuri sana hasa kwa matatizo ya kuharisha, matatizo ya koo kuwasha, lakini pia na hizi changamoto za homa kali. Unachukua limao moja, pilipili ndefu, unaweka robo kijiko cha chai, unaweka asali kwenye maji ya moto, then glass moja, unakoroga, unakunywa. Ni nzuri sana. Ama unaweza ukatengeneza tincture. Tincture maana yake unachukua pombe ambayo ina alcohol kuanzia 50, ni bora zaidi. Alcohol kuanzia 50 ambayo ni unaambiwa ni ethano, alcohol ambayo ni ethano ambayo ni edible, yani inalika, ni kitu ambacho unaweza ukala. Mfano vile visungula nadhani ukiangalia vina hiyo quality na ubora wa hii percentage ya alcohol. Kwa hiyo unachukua cayenne, utachukua vijiko vyako vitatu ama vitano, utaweka kwenye robo ya nusu ya kikombe, by the nusu glass, alafu utamwagia ule unga wako ama ile pilipili yako ambayo umeiponda kwenye hiyo pombe yako. Hakikisha ukiweka hiyo pombe, unapoweka hiyo pilipili kwenye hiyo pombe, basi at least kuwe na robo tatu ya pilipili ichukue space ambayo imechukuliwa na pombe. Yaani kama utachukua glasi nzima ya pombe, basi hakikisha pilipili yako inafika nusu ama robo tatu ya ile glass. Kisha unaifunika vizuri kwa siku 3 hadi wiki moja. Unakuwa tu unatikisa kila siku. Baada ya hapo utaichuja. Kitakachopatikana ni the most concentrated preparation ya asili ambayo unaweza ukaitumia na ikakusaidia sana. So hiyo ni pilipili ndefu. Hope utakuwa umefurahia somo na umejifunza jambo, na kama utaamua kuchukua hatua ni vyema zaidi. Kama kuna swali lolote chochote hujaelewa, acha kwenye comment, then nitarespond as soon as possible. Mpaka wakati mwingine, bye bye.